Bana, mfalme anazidi kupata baraka mara baada ya kuonekana kwamba ana nia njema na vijana wake ambao amekuwa akiwatoa, yani ikimaanisha kwamba vijana ambao aliwatoa kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo walipoondoka Killy pamoja na Cheed, kwamba Alikiba yupo tayari kuweza kuwapokea na kuwaendeleza kama mwanzo alivyokuwa akiwaendeleza, nikimaanisha akiwa manage. Sasa stori kubwa ni kwamba Alikiba tayari amewapokea vijana hao kutoka Konde Gang ambao wametoka rasmi kunako lebo hiyo. Aliweza kutoka Country Wizzy, akaja alianza kutoka producer Bonga, akaja Country Wizzy ambaye alijiunga na lebo hiyo, lakini this time Konde Gang wameaga tena hawa wasanii Anjella, Killy pamoja na Cheed. Ebana, hiyo ni info ambayo nakupenyezea. Sasa tulia kupate ma story zaidi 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 hapa hapa Bongo Updates Media. Yes, ebana, mfalme Alikiba amezidi kumake headline mara baada ya kuweka wazi kwamba yupo tayari kuweza kuwapokea wale wasanii ambao walitoka kunako lebo yake, nikimaanisha Kings Music, na wasanii hao ni Killy, Cheed ambao walitoka mwaka 2021 kunako lebo ya Kings Music na kwenda Konde Gang. E bana, Konde Gang juzi kati walikuwa na sherehe ya kuweza kuaga wasanii wao ambao wametoka kunako lebo hiyo, lakini jana ndio rasmi waliweza kuwaaga hao wasanii ambao wametoka Konde Gang. Alikiba kama Alikiba, yeye ni mfalme wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akitoa support sana kwa vijana. Ukiona katika collab ambazo amekuwa amefanya, licha ya yeye kuwa mkubwa, lakini amekuwa akijitoa sana kwa vijana kuweza kuwasupport vijana ambao wanafanya mziki mzuri, lakini pia wana nia kufika mbali kimuziki. That's why Alikiba kama yeye mfalme basi amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuona vijana wanaendelea. That's why amekubali kuweza kuwarudisha wasanii ambao walitoka kunako lebo hiyo. E bana, Cheed pamoja na Killy walikuwa wasanii kutoka kwa Alikiba ambao waliweza kutoka kwa bashasha, nikimaanisha kwamba walitoka kwa majigambo kwamba wao wapo wanafanya kitu, lakini hicho kitu hakionekani kwa jamii lakini bado mafanikio wamekuwa hawapati, wakaamua kuondoka kunako Kings Music na kwenda Konde Gang. Lakini Konde Gang imekuwa tofauti sana kwa sababu wamekuwa wakikaa gap sana, nikimaanisha wamekaa muda mrefu pasipo kutoa ngoma, hata ngoma ambazo wanatoa zimekuwa hazi hits kivile. Ukiachana na kile ambaye kidogo alikuwa anafanya poa, Cheed ameweza kutoa EP yake, lakini EP ambayo haikwenda sana kiasi kwamba watu wamejudge kwamba kulikuwa kuna haja gani kuweza kuondoka kunako Kings Music. Ukiachana na Alikiba, lakini msanii wake Alikiba K-Tuga naye pia ameweka wazi mapenzi ya dhati kwa ndugu zake, nikimaanisha Cheed pamoja na Killy kwamba wapo tayari kuweza kuwapokea wasanii hao, kwani ni ndugu zao, wameweza kupambana kuanzia mwanzo hadi mwisho, licha ya kuweza kutokea tofauti, kuweza kuondoka hapo katikati, lakini ni wasanii ambao wanajua kuimba, wana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuimba, lakini wao kama Kings Music wapo tayari kuwapokea na hawana ugomvi wowote dhidi yao. Maana watu wamekuwa wakiweka maneno kwamba Kings Music mara baada ya wasanii wao kuweza kuondoka, basi wamekuwa wakiwekea ngita hata wakikutana, kwamba hata ile fresh kupeana tano ile hai umekuwa hawapeani, licha ya K-Tuga kuweka wazi kwamba yeye anawakubali ndugu zake, anaongea nao fresh, lakini kwa upande wa kimuziki kwamba amesema kwamba wao kama Kings Music ikiongozwa na Alikiba wapo tayari kuweza kuwapokea wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi hilo la Kings Music ambaye ni Killy pamoja na Cheed ambao walitoka kunako Konde Gang. Maswali ni mengi kwamba je, Anjella anakwenda wapi? Inasemekana pia Anjella ni moja kati ya wasanii ambao wapo tayari kwenda kwa Alikiba kufuatiwa na Cheed, Killy pamoja na K-Tuga kumshauri Alikiba kwamba wamsapoti Anjella kwani ana kipaji kikubwa sana cha muziki. Ninavyokuambia kwamba Anjella pia naye ni moja kati ya wasanii ambaye anatarajia kwenda kunako Kings Music. Swali ni kwamba wasanii ambao wametoka Konde Gang, nikimaanisha Cheed, Killy, kitu gani ambacho wao wanakuja nacho kipya? Cheed ambaye tumemzoea wa Konde Gang sio Cheed yule wa Kings Music. Killy ambaye tumemzoea Konde Gang sio Killy wa Kings Music. Ni falsafa gani ambayo tutakuja nayo ambayo itaweza kuwashauri mashabiki kuweza kuwasikiliza tena? Maana mara baada ya kutoka Kings Music watu wale kama waliowazibia masikio kutowasikiliza, na kuweza kuwasikiliza wasanii wengine. This time watakuja na kitu gani? Ili kuweza kupata majibu, basi chili here Bongo Updates Media, African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. That's my ID. Ni follow katika page yangu ya Instagram africanvoice_tz. Ukisubscribe, ukilike, ukishare, ukiachia comment, basi utakuwa umetisha zaidi. Kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. I'm signing out. Bye bye.